Ukimwangalia hivi sura yake inaonyesha huyu jamaa ana amani. Kuna watu hata kanisa ikifungwa, ukiona kazini wako tu as usual. Furaha ni ile ile tu. Hawezi huyu mtu. Lakini kuna wengine wanakuwa inawasumbua sana mpaka una sense hii wiki sister fulani hayuko vile anakuanga, kuna shida ako nayo. Because ni mzigo ameshakuwa na. Lakini kuna mwingine hana hata kanisa ikifanya sema makanisa ni mingi, kwani hiyo peke yake Nairobi? Nikiamka kwani nimepita kanisa ngapi ndio nifike hapo? Hana mzigo. Daniel alikuwa anakaa na mfalme. Nehemia alikuwa kwa mfalme. Kwani kuna kitu alikuwa na lack? Mtu unakaa na mfalme, kuna kitu una lack kweli? Alafu bado ya kwao inamsumbua ati ukuta imeangushwa. Huyo jamaa alikuwa na mzigo wa kwao. Wewe una mzigo, hata ile vision uko nayo peke yake, wache sasa mambo ya Mungu. Hata ile vision uko nayo peke yake, hauna mzigo. Unasema mimi nitakuwa mighty man of God. Mimi nitakuwa na duka kubwa kutoka hapa mpaka huko. Unaanza kushika magari ya watu ukisema I possess. I possess nini? Hiyo sasa ni uchawi ya kiroho. Nataka tu gari exactly kama hiyo. Sasa hiyo ndio sasa naikamata kwa ulimwengu wa roho. Nakamata nini? Hakuna kitu nakamata. We kama uja prepare, hujafanya preparations 1 2 3 spiritual and physically, we unapossess hewa. Ni hewa tu unapossess, hakuna kitu unapossess hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, ni wakati sasa wa kanisa kuamka, kuanza kuona zile vitu ambazo tunapaswa kufanya. Kuna wakati ulikuwa na kesha hata ukiomba, ukijitayarishia mwito wako, hiyo njaa ilienda wapi? Kuna wakati ulikuwa unaandika notes za Bible, unasoma vitabu kinakili, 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 ukirecite. Hiyo njaa ilienda wapi? Bwana asifiwe sana. Hiyo njaa ilienda wapi? Preparation yako uliachia wapi? Bwana asifiwe sana. We want to see the church that is growing, growing, growing. Sometimes nasikitika sana nikitembelea kanisa, unaona kanisa imechapa mahali miaka 15, miaka 20, lakini ile the first mabati ambayo walijengea ndio bado iko tu hapo kwa ukuta. Wewe unaona hiyo mabati sasa inakaa namna gani? 20 years ago. Ukiangalia ndio bado iko kwa ukuta. Ile rangi walipaka ya kwanza ndio bado imechapia hapo. Mpaka zingine zimeanza kukaa hivi, zingine zimekaa hivi. Inamaanisha the light is dimming. Hiyo mwangaza inaendelea kupooza. Bwana asifiwe sana. Inafaa Mungu akikuja leo, akikuja kesho akute na utukufu ingine imeongezeka. Ningeomba tusimame.